Na hivyo asubuhi ya leo niwaelekeze katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na fungu lile la 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na fungu la 17. Baada ya hapo tutakwenda katika maombi. Na kabla ya kusoma neno hilo, nikusihi uweze kuomba pamoja nami. Mtakatifu Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Watoto wako hawa wameamka, umewaamsha na wameridhia kuamka kama ulivyowaamsha. Na sasa tunatamani tusome neno lako ili tuweze kusonga mbele tukiwa na nguvu, kwa sababu uko pamoja nasi. Jina lako litukuzwe, kaa nasi, tufundishe tena katika jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 17, neno la Mungu linasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ni neno ambalo waweza kuliona ni fupi na ukalichukulia tu kwamba ni rahisi, lakini si rahisi kama tunavyoweza kulisoma kwa urahisi. Ni neno ambalo Mtume Paulo akiandika alikuwa ameliona tatizo kama ambavyo tatizo linaweza likawepo kwetu leo. Ukiona mtu anakuambia, anakuonya ya kwamba omba bila kukoma, inamaanisha ameona uwepo wa tabia ya kutokuomba. Ameona hali ambayo ina maombi ambayo si ya mwendelezo. Ameona hali ya maombi ambayo yanakuja kwa sababu fulani, kwamba nina shida, nina changamoto, ndipo huyu mtu anaomba. Na hivyo ili tuweze kuwa imara, tuweze kuwa na nguvu, tuweze kuwa na nguvu katika Ukristo wetu, tuweze kukua katika Ukristo wetu, katika uumini wetu, tumepaswa kuomba bila kukoma. Masomo kadhaa yaliyotangulia yametukumbusha na kutuonesha ya kwamba tumepaswa kuwa Wakristo tunaokuwa. Tumepaswa kuwa Wakristo ambao hatujadumaa, Wakristo ambao tunakula hata chakula kilicho kigumu. Na hivyo asubuhi ya leo ninatamani tujiulize tu, mimi na wewe, je, tuna huo mfululizo, tuna huo mnyororo wa maombi? Yaani kwa maana ya kwamba hatuna kipindi ambacho tunapumzika katika kuomba. Wakati fulani mtu ameambiwa aombe akasema, mbona niliomba wakati labda wa kufungua, niliomba asubuhi, niliomba mchana. Inamaanisha kwamba shetani amepandikiza mbegu ya katika akili za wanadamu ya kwamba unapaswa, kama umeshaomba upaswi kuomba tena. Asubuhi ya leo tunaposoma hilo fungu kwamba ombeni bila kukoma, linamaanisha ya kwamba tumepaswa kuomba na kuomba na kuomba, kwa sababu shetani yeye yuko hai, yuko active, apumziki katika kufanya kazi yake masaa 24 siku 7 za wiki, na maisha yetu yote tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, shetani yuko macho na yuko akituangalia tunavyoenenda, na tamanio lake ni kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayeokolewa. Asubuhi ya leo rafiki, jiulize, je, hata hivi ulivyo katika ibada unaendelea kumuomba Mungu kimoyomoyo au unasubiri tu maombi yakiisha utakuja tena kuomba, aidha kwenye chakula au utakapokutana na tena na familia yako, iwe ni asubuhi hii au iwe ni asubuhi au ni jioni baada ya kutoka katika majukumu. Omba bila kukoma. Iwe ni katika huzuni, omba bila kukoma.
Iwe ni katika furaha ambapo watu wengi huwa tunajisahau ya kwamba mambo ni shwari tu, lakini hujui ya kwamba mtego, majaribu makubwa yanaweza yakakujia katika hali ambayo umerelax, uko katika comfortable zone, uko katika sherehe, uko katika furaha, ndipo mwovu anakuja kwako ili aweze kukuteka. Omba bila kukoma. Hata uwapo katika nyumba ya ibada, usiridhike ya kwamba hapa hakuna majaribu, hapa hakuna nafasi ya kuweza kuangushwa katika kutenda dhambi. Omba bila kukoma. Kwa nini unaomba? Kwanza unahitaji nguvu ya kimbingu uweze kuendelea kuishi. Kwa nini unaomba? Unaomba kwa sababu ni nafasi yako wewe kuwasiliana na Mungu wako. Tunapomuita Mungu kwa njia ya maombi, tunaita uwepo wake katika maisha yetu. Tunaruhusu uwepo wake katika maisha yetu. Lakini pia tunatambua ya kwamba pasipo yeye hakuna jambo tunaloweza kulifanya. Hivyo basi, mwanadamu, elewa ya kwamba nimepaswa kuomba bila kukoma. Lakini wewe unayenisikiliza na mimi ninayezungumza, Mungu anatarajia ya kwamba tudumu kuwa watu wa maombi hata kwa kuwaombea wengine. Kwa hiyo unapoambiwa omba bila kukoma, si omba kwa ajili ya nafsi yako tu, bali endelea kuomba kwa ajili ya familia yako, endelea kuomba kwa ajili ya mke wako, endelea kuomba kwa ajili ya mume wako, endelea kuomba kwa ajili ya watoto wako. Watoto wanakwenda shule, wanakutana na watoto wengine ambao yumkini kabla hawajatoka katika nyumba zao wanakuwa wameombewa maombi ambayo yumkini si kwa Mungu huyu tunayemwabudu na kumwamini. Yawezekana ni maombi yaliyo na nia mbaya kwa watoto wanaomcha Mungu. Hivyo basi, ikiwa kuna ibada imepelekwa kwa nguvu za giza na ikakukuta wewe ambaye hauko imara katika nguvu za kimbingu, elewa ya kwamba hizo nguvu zinaweza zikakushinda kwa sababu wewe u dhaifu. Hivyo omba, omba, omba bila kukoma. Huwezi kuamini na huwezi ukaelewa ya kwamba yumkini leo hii unasimama hivyo ulivyo ni kwa sababu tu ya maombi ya mchungaji wako, ni kwa sababu tu ya maombi ya mshiriki mwenzako, ni kwa sababu tu ya maombi yumkini ya mke wako. Ndiyo sababu we baba hata leo bado unasimama imara. Yawezekana ni maombi ya mume wako, ndiyo maana wewe mama mpaka leo bado unaonekana hata kanisani unaenda, hata kwenye ibada unaenda, hata bado una mwenendo fulani mzuri katika maisha yako. Yawezekana kabisa uko hivyo ulivyo, niko hivi nilivyo kwa sababu ya maombi fulani. Iweje sasa sisi tusiombe bila kukoma? Asubuhi ya leo nikusihi usichoke kuomba. Wapo katika raha, omba. Wapo kanisani, omba. Wapo safarini, omba. Wapo mahali popote, omba. Usichoke kuomba, kwa sababu ni katika kuomba ndipo tunaendelea kujenga na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Kamwe hatutakaa tufanane na Mungu kama hatujajenga mahusiano, hatuna connection nzuri na Mungu. Ikiwa connection zetu na Mungu zinakatika katika kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya wakati fulani tunajizima data na tunakuwa kana kwamba hatuna uhusiano wowote na Mungu, hatuna muunganiko wowote na Mungu, basi tujue ya kwamba hatutakaa hata siku moja tukue na kufanana na Mungu. Hebu nikusihi, ili uukulie vyema wokovu ambao nuru yake tayari unayo, umepaswa kuomba bila kukoma. Acha kujipangia muda wa kusema kwamba nitaomba tu mchana, asubuhi, na jioni. Throughout tumepaswa kuomba. Ni kama vile ni pumzi ya uhai katika mianzi ya pua zetu. Ni nukta ngapi utaweza kuweza kumudu kuishi bila hiyo pumzi? Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho hakuna nukta hata moja tuna uwezo wa kusurvive au kustahimili maovu au uovu unaotuzunguka pasipo kuwa na maombi. Asubuhi ya leo tunapoenda katika ibada ya pekee ya maombi, jiulize ni kwa nini wakati fulani tumekata tamaa, ni kwa nini wakati fulani tumeshindwa kuwa na mwendelezo mzuri katika maombi. Sababu kubwa ni kwamba shetani siku zote atatukatisha tamaa na hapendi tudumu kuwa watu wa maombi, kwa sababu anajua katika maombi ndipo tunapata nguvu, katika maombi ndipo tunakuwa na nguvu ya kwenda mbali na yeye. Hivyo siku zote amefanya ushawishi katika nafsi zetu tuwe watu wanyonge, tuwe watu tuliokata tamaa, tuwe watu tuliojawa hofu, tuwe watu tuliojawa na huzuni. Pendwa rafiki yangu, nikusihi, omba, omba, omba bila kukoma. Mungu atubariki katika jina lake Yesu Kristo, amina. Na tuombe. Mungu wetu, Mungu wangu, asante hata kutuamsha. Unapotuchunguza maisha yetu, unapochunguza mienendo yetu, Mungu, sisi ni wadhaifu. Unapotuangalia hata tunapoonesha kana kwamba tunakutii, tunakuheshimu, lakini bado udhaifu unaonekana katika maisha yetu. Mungu, hata tabia zetu katika maombi zimekuwa ni dhaifu sana, kiasi kwamba hatuombi wakati wote, tunaomba kwa matukio. Imani yetu itakuwaje ikiwa hatuzungumzi na wewe? Imani yetu itakuwaje ikiwa hatusikilizi sauti yako? Asubuhi ya leo, rafiki anayesikiliza, aliyeshiriki ibada hii, ninamwombea, ninajiombea nafsi yangu. Tufundishe kuomba bila kukoma. Tufundishe kuomba wakati wote. Hata sasa muda mchache tutaingia katika maombi. Haijalishi tumeomba kwa muda gani kuhusu mambo fulani. Haijalishi tumeombea wagonjwa kwa muda gani ili waweze kupata nafuu. Asubuhi ya leo ninakuita Baba yangu, nikiomba hata wagonjwa tunaowaleta mbele zako. Mungu, tutadumu kuomba tu, tutaomba mpaka uweze kutenda yaliyo mapenzi yako kwao. Ninawaombea wote walioshiriki ibada hii, utusaidie tuweze kudumu kukaa katika mbawa zako, tukiomba, tukinena nawe, tukisikiliza sauti yako. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina lake Yesu Kristo, amina.